Kupelekea klabu yetu kushuka na kutoonekana katika msimu ujao wa ligi kuu ya NBC. Ni masikitiko makubwa kwa wadau wa soka ambao wako ndani ya nchi na nje ya Tanzania. Ni simanzi kubwa sana ambayo imewapata wanamichezo nchini kuona klabu ambayo imeleta changamoto kubwa kwenye soka ya Tanzania imeshuka daraja. Lakini niseme tu kwamba tutajifunza mengi ya msimu uliopita kupelekea kushuka. Tutajipanga vyema kwa ajili ya kuhakikisha tunacheza na kupanda kwa uharaka kucheza ligi msimu inayokuja. Naamini nimefanya mazungumzo ya muda mrefu leo jana na aliyekuwa mratibu na mkurugenzi wa klabu ya soka Mtibwa, Jamal Byser.
Mm.
Nimwambia Jamali, wewe umekuja Mtibwa mwaka 1998 wakati kiwanda kinabinafsishwa kutoka shirika la umma kwenda mtu binafsi, na mtu wa kwanza mkurugenzi mtendaji makampuni ya Superdome kumteua mtu ambaye atasimamia timu ni Jamal Byser.
Ndio.
Alisema nachukua kiwanda pamoja na timu nitaendeleza. Aliyepewa dhamana ya kusimamia alikuwa Jamal Byser. Wakati Jamal Byser akija Mtibwa, nikamwambia Mtibwa, timu hii hapa Jamal, sasa tuendeshe pamoja, tushikamane, tuifanye iweze kufanya vyema. Kwa hiyo baada ya kushuka jana, nimezungumza na Jamal Byser sana, nimwambia baba, timu imeshuka, tunafanyaje? Ameacha kuiongoza Mtibwa 2020 Jamal Byser toka 1998 ilipofika 2020 akasema nahitaji kupumzika, na wajaribu watu wengine wanipokee kuendesha timu. Lakini kwa misimu minne hii ambayo tumeicheza haikuwa misimu mizuri kwetu. Tulikuwa tunanusurika mara kwa mara kucheza playoff, tunashika hapa hapa pashikiki hapa, lakini msimu huu tumelazimika kushuka. Lakini yote kwa yote, tutakaa chini tuone tumekosea wapi, na tutakaa chini tuone jinsi gani tunavyoweza kuisuka timu yetu ikawa bora. Kiuchumi tuko vizuri sana, najua daraja la kwanza huko hakuna udhamini. Sisi wenyewe tunajitosheleza kwa 100%, tukasafiri na kufika kwenye vituo popote Tanzania. Kwa hiyo naamini tutakuja kivingine, tutafanya usajili mzuri, tutaimarisha benchi la ufundi vizuri, hata utawala wa timu utajengwa kuwa bora, kuhakikisha tunapambana kwa nguvu zetu zote na kuhakikisha kwamba tunarejea kule ambako tumezoeleka kucheza ligi kuu ya NBC.
Sawa sawa.
Najua, nafahamu Watanzania wengi wameumia, mashabiki wa Mtibwa wameumia sana sana. Hakuna namna, Waswahili wanasema maji yakimwagika hayazoleki. Kikubwa ni kujipanga, yasimwagike tena maji, tuweze kuona namna gani tunajenga kikosi imara, tunakuwa na benchi la ufundi lililo bora, kila kitu. Mimi naamini kabisa changamoto hii tutaifanyia kazi na kurejea kwa kasi kubwa na kuleta furaha kwa mashabiki wetu. Msimu mmoja tu nikuhakikishie, tunacheza ligi daraja la kwanza, msimu wetu huu mmoja tu. Msimu wa pili wale mashabiki wa Mtibwa wataiona Mtibwa kwenye ligi kuu ya NBC. Haitakaa miaka miwili mitatu, nikuhakikishie hili, tutapambana kwa nguvu kubwa sana.
Sawa. Mm.
Uchumi tuko vizuri bwana, na ingekuwa hela inacheza tungesema tatu chashuka, lakini hela ikiwa nayo sisi bajeti ya miaka 50 kiuendeshaji sio hakuna kaka.
Sawa sawa. Mm.
Nikuhakikishie kwamba tutarudi haraka. Msimu wetu mmoja wa pili tumerudi kwenye ligi kuu NBC, tutaonekana kwa mara nyingine na tutakuwa tumejifunza mambo mengi sana ya kiutawala, kuhakikisha timu inakuwa bora, kuhakikisha tunakuwa na benchi bora ufundi, tunakuwa na wachezaji wazuri. Nchi yetu ina wachezaji wengi sana ambao ukikaa nao wanaweza kawa bora sana.
Sawa. Ndio.
Kwa hili tutalifanyia kazi kuhakikisha tunapata nyota bora wazuri ambao watakwenda hata wale wa ligi kuu wote. Kama uchumi wako uko vizuri, Tutasajili tunavyoweza sisi, sababu maslahi ndio yanamfanya mtu aweze kuridhika na kufanya kazi sehemu salama. Kwa hili hatuna shaka nalo, tutapigana kwa nguvu, tutawaleta tunaowataka iwe nje ya Tanzania, ndani ya Tanzania, kwa gharama yoyote ile.
Mm.
Tutawaleta nyota ambao wataifanya Mtibwa kurejea haraka kwenye ligi kuu ya NBC. Msimu wetu mmoja, msimu wa pili nihakikishie tutarejea tena kwenye ligi kuu ya NBC.
Ndio. Yaani ni msimu mmoja tu umeikazia hapo kwelikweli, ni msimu wenu ni mmoja tu. Kwa hiyo tutaendelea kukusikia hapo hapo Mtibwa Sugar ukiwa ndani ya kikosi ya timu yako hiyo Turiani, na ukiwa championship sasa uko chini, tutakwenda kusikia ama unapata likizo kidogo pengine.
Mimi sipo, mimi ni mwajiliwa kaka, ni mwajiliwa ndani ya Mtibwa na ndiyo baba mwandamizi, kiongozi wa kwanza kabisa kuunda Mtibwa. Ndio mtu pekee ambaye niliunda Mtibwa mwaka 1983.
Sawa. Mm.
Wale ambao walinishawishi timu hebu iache, si kiwanda tunataka kuchukua. 15 wale Mungu kameshawachukua, 15 20 wamefika, wote Mwenyezi Mungu amewachukua. Imebaki na historia kusema Mtibwa imezaliwa wapi, najua nani kaanzisha Mtibwa, ndio mwenyewe. Kwa hiyo sifikirii kuitenga Mtibwa, nitaendelea kusalia kwenye mashamba nikiwa kama mwajiriwa na nikiwa kama mshauri, na natamani sana kumshawishi Jamal Baiseli, natamani sana sana, nimefanya naye mazungumzo sana, ni mtu wa karibu sana kwangu sana sana, Jamal Baiseli sana, nimefanya naye mazungumzo, ananinogesha, anakuja kuja, najaribu kumshawishi ili akubaliane na ombi langu, na ombi letu, ili aweze kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha kucheza ligi daraja ya kwanza. Ninaamini endapo Jamal Baiseli kwa kile ambacho anakizungumza zungumza, nimemshawishi, nimeongea naye sana leo, natamani amenivutia.
Mm.
Inawezekana ni kazi nzito sana kumshawishi mtu kama yule, lakini sababu tumetoka mbali sana na tulikuwa tunafanya kama pacha, yeye nami.
Ndio.
Naona amepata maumivu makubwa sana kuiona Mtibwa ameshuka, lakini naamini nitajaribu kumpigia magoti Jamal Baiseli. Nitampigia magoti kama mzazi wake, nionekane mimi mdogo, mimi mkubwa, lazima nimpigie mdogo, ila arudi tushikamane. Tukishikamana na Jamal Baiseli, naamini tutatangaza, tutarejea haraka sana kwenye ligi kuu ya NBC.
Utaongea naye. Mm. E bana, unapambana naye.
Napambana naye na nitamshawishi. Nitamshawishi na anakuja kuja asilimia fulani. Nimeshaona mtu ambaye lazima ni mtu wa karibu sana kwangu sana, ni mtu wa michezo sana, na ndio alianzisha kuwalea vijana Mtibwa kwa uwekezaji mkubwa sana wa pesa.
Sawa. Mimi nikushukuru sana. Ndio.
Alianzisha mfumo wa kutengeneza vijana wengi sana nchini Tanzania, vijana wengi ambao wanatamba sasa.
Sawa sawa.
Hakukata tamaa jamani, alimlea mtoto mdogo akikuwa anaongea naye amekuwa. Wengi hawa hata msahau kina Dickson Job, Kibwana Shomari, Abdultalibu Msheri, yuko Kibabage, vijana wengi sana, wako wengi sana walilelewa na Misinge Jamali, alikaa nao kama watoto zake na wamefikia hapo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naamini kabisa alikuwa chachu kubwa ya kulea, alikuwa mtu ambaye alikuwa akitamani, alikuwa akati tamaa juu ya malezi ya vijana. Kwa hiyo kuondoka kwake pigo, lakini naamini taendelea kusema naye ili kumshawishi aweze kuchukua majukumu haya katika kipindi kigumu tulicho nacho.
Basi kila la heri Mtibwa Sugar, na sisi tunakuombea kwa Mungu uendelee kupata afya bora na timu yako irejee kwa kishindo mapema sana, ili tuendelee kuwaona hapa kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Ukipata nafasi tutakuita hapa studio, ukishafika Dar es Salaam wewe uje uongee nasi vizuri, utete nasi vizuri. Kila la heri Tobias Kifaru Liganambwike.
Mchana mwema bana.
Hii mchana wewe iliyopigwa hii.
Hiyo Baisari anaitwa kwelikweli Baisari. Baisari uko wapi Baisari?
Atasema naye Jamal Baisal alishawahi kusema shida, oh, that's we call complete package.
Njoo usaidie.
You understand?
Complete amekamilika kila idara.
Package. Hii ni kama breakfast bwana fulani hivi, imesheheni kila kitu, mapochopocho ya aina yote.
Napenda kula mie bwana.
Ah.
Ukiangalia pale kidogo unapata yai ya kuchemsha.
So dakta kweli kweli wewe. Ndio. Aha.
Ile pale kidogo unapata sambusa, ile pale kidogo unapata kalmat kidogo.
Allah. Ndio.
Pata hivyo vitu.
Sambusa hujataja Mzolombi, eh?
Nimetaja sambusa.
Sambusa lake ziwe tatu.
Na nimetaja.
Unajua kula chapati tatu pia ni uroho, eh? Eh?
Ndio.
Chapati tatu unaweza kumaliza chapati tatu Mzolombi.
Chapati tatu.
Unaweza kumaliza chapati tatu?
Ukiwa na furaha unakula.
Tatu. Naomba kila shabiki wa Young Africans leo ni chai, supu, chapati tatu.
Endelea na hizo rekodi.
Sawa sawa, eh?
Ndio.
Hapo nimeishia, hapo nimeweka nukta. Hapo ni picha hapa naona kuna nyota wa Azam FC, namuona Faisal Salum, namuona pia Master Keepers, Master Assist, namuona Kipre Junior, kinara wa kutoa pasi za mabao huyu.
Mtu wa maana.
Mtu wa maana kweli kweli huyu. Namuona pia Abdul Selemani Sopu, bila kumsahau Godfather Bujumbura akionekana na haga namna hii. Godfather Bujumbura anafunga mdomo.
Na kila kifungo ile jamaa anawaambia hivi.
Sasa anafunga mdomo nani?
Nyamazeni kimya.
Habari picha kubwa zaidi inaonekana hapa ni Stephen Ziki akiwa anashangilia kwamba imewezekana, akiwa amekula jezi nyeusi ile ya ndugu yangu Sheria Ngoi huyu. Swaibu wangu sana bwana, itabidi nimlete. Muda jezi unakaribia unajua, eh?
Ya.
Au ni Mwananchi Nipashe ameandika Simba rasmi shirikisho Afrika. Aziz Ki mfungaji bora ligi kuu. Au ameandika Nipashe kauli ya umbiwa hao bwana ni mwanga wa jamii.
Sawa.
Jumanne, Jumatano ya leo.
Kuna kitu kidogo tu nataka niongee kidogo. Na sasa hivi sana
Kingine umeandika pia, namalizia tutazungumza.
nataka niguse sasa, nagusa kidogo kidogo tu.
Haya.
Aziz Ki Aziz Ki amekuja kuonyesha kwamba sio striker pekee anapaswa kufunga na sio center forward au namba 9 ndo anapaswa kuingia kwenye neti au kwenye kamba au kufunga magoli.
Kidogo ni kidogo kweli.
Amekuja kuonyesha watu hata kiungo mshambuliaji anaweza akafanya hivyo, na amefunga idadi kubwa magoli.
Ana uwezo wa kufanya hivyo. 21.
Na kumbuka mara ya mwisho mchezaji wa kigeni kufunga magoli 20 plus ni Amisi Jocelyn Tambwe.
20.
Tambwe alipiga 20 plus.
Chawe Tambwe.
Amisi Jocelyn Tambwe alipotia nanga pale Young Africans Sports Club, lakini tangu hapo hakuna mshambuliaji Young Africans aliyofikisha idadi ya magoli 20. Alikuja mshambuliaji tishio sana pale Fiston Pele Pele Rado Mayele, yeye aliondoka magoli 17 ndo mechi yake za mwisho hii. Msimu wa kwanza alifunga goli 16 akishindwa na George Mpole Amani akifunga goli zake 17 George. Msimu uliofuata Fiston Kalala Mayele akafungana yeye na Saido ni Mazokiza goli 17 kila moja, hakufikisha idadi ya goli 20. Na angalia namna ambavyo Aziz Ki alichokifanya, asisti za kutosha, magoli ya kutosha, 20 plus amefunga mwanaume huyu na lazima apewe maua yake.
Assist 8. Assist goli 29.
8 goals involvements 29.
Mwamba amekuwa na msimu superb kweli kweli.
What a player, what a brilliant player, what a marvelous player, sensational player, a magical player, magician, Aziz Ki magician.
Hatari bwana Mzolombi. Kuna namna. Kuna kibao kimoja kinaitwa sijui exactly, lakini ujuu Stephen Aziz Ki sasa hivi umpambe kwa namna gani bora.
Ndio.
Naamini majina yote mazuri ya uwanjani yanamuhusu Stephen Aziz Ki kwa msimu
Wimbo fulani wa basi Celine Dion, kuna wimbo wake uko mzuri tu wa kumwimbia.
unaitwaje? Basi DJ K baada ya kipita hapa naomba ugonge wimbo.
Wimbo wa Celine Dion atatulazia kipindi. Celine Dion anaimba taratibu.
Au ugonge hata kidogo, hata kwenye chorus pale, au ugonge kidogo.
Kwa hiyo Aziz Ki anaondoka na rekodi tamu sana ya kuvutia. Sasa mpaka sasa hivi Aziz Ki unaambiwa ofa zilizopo mezani na hiki alichokifanya jana ndio ofa zinamiminika. Kwa hiyo kazi bado ipo kwa Yanga kumzuia Aziz Ki. Piga hat-trick pale mechi ya mwisho, akajibu mapigo kwamba Fei, wewe si uko Nyankumbu Stadium. Funga baba.
Napiga moja.
Funga baba. Fei anafunga moja, Mwamba anapiga zake tatu.
Tatu.
Alafu anaondoka na kiatu, anaondoka na MVP.
Case closed.
Huyu ni MVP tayari na anaondoka na hat-trick.
Ameondoka pia na hat-trick nyingine.
Sasa huyu sio mchezaji wa kawaida kawaida.
Kwa nini?
Unapokuwa na mchezaji kama huyu kwenye timu yako, yani timu yako inakuwa safe, yani safe, yani timu yako inakuwa salama zaidi.
Salama bin Salmin.
Kwamba kocha ajali, yani kwamba yes, ninaye tu Aziz Ki. Oh, muda wote wataumia, watazuia mahakama, lakini muda wote wataumia.
Hukumu iko pale, unasumbua mahakama tu, kesi yako yenyewe nzito kuhujumu uchumi utachomoka kweli wewe.
Ameweka rekodi tamu 20 plus, mchezaji wa kigeni ambaye sio mshambuliaji, ni kiungo mshambuliaji, amepewa majukumu ambayo yeye alipaswa kufunga mshambuliaji, lakini mwisho wa siku anaondoka Young Africans wakiwa na rekodi tamu.
Unatuchelewesha tu.
Nakupa hizo rekodi tamu.
Anaondoka utisha uso, anaondoka Mzolombi. Anaondoka vipi? Shamba anabaki huyu Mzolombi. Ukisema unarudi mara Kwanza anaondoka, mara ya pili anaondoka, mara watazima redio hii bwana.
No, tulishawaambia watu kwamba Aziz Ki anaweza asiondoke kwa sababu ya mapenzi yake na club, lakini fedha zile.
Sasa unasema kesa anaondoka. Sasa Mzolumbi kila saa tumbe anaondoka kule, mtu wenyewe ndo tunamtegemea huyu.
Basi sikiliza, Nkoli ameandika anasema, ili uwe key, master key, cha kwanza uweze kuchukua medo au medali ya Afrika. Cha pili uweze kuchukua kiatu golden boot. Cha tatu hakikisha unachukua kombe, cha tatu hicho. Cha nne hakikisha unachukua mpira, na cha tano hakikisha unaondoka na Sweetheart Tanzania, Tanzania Sweetheart.
Twiga wa nchi.
Ndio unaondoka naye.
Twiga, unaposema twiga unafahamu twiga? Ndio mnyama ambaye kina mbugani anavutia namna anavyotembea.
Ankoli mkorofi.
Pole pole kweli, mrefu ameenda juu hivi. Hatari bwana huyo.
Kwa hiyo rekodi ambazo Yanga wameziweka, wamezibiti rekodi za Simba bana.
Ndio.
Piga sana rekodi za Simba mbali.
Na tukapo pia kwa Aziz Ki msimu kapiga hat-trick mbili David Pascal.
Eke sawa.
Jana kwa hat-trick yake ya pili anapiga msimu huu.
Sawa sawa.
Sasa na ule mpira alimkabidhi Jahir Said.
Kwa hiyo wakawa wanacheza cheza naye.
Ule wa hat-trick yake ya kwanza alimkabidhi Anthony Mavunde.
Bana roho safi.
Kumbuka sana. Mpira tena amekuwa anagawa. Sasa mpira atapiga mpira na mingi.
Tuendelee.
Sasa wameandika pia Geita Gold yaifuata Mtibwa Sugar Championship, JKT Tabora kujiuliza.
Tutakuja kwa Simba, tutakuja kwa Simba.
Kwa maana kwamba ni kwenye mechi gani hizo za playoffs zile, si ndio?
Bye bye. Bye bye, bye bye.
JKT Tabora si playoff wanapiga David.
Bye bye.
Yaani Geita amemfuata Mtibwa Sugar kule bondeni kwamba sisi tunaondoka ligi kuu msimu huu, tukutane msimu ujao. Na jana pia wachezaji wa Mtibwa pale wametuaga. Tunaondoka msimu huu, tutarudi tena msimu ujao. Mimi
Geita wameyataka hayo. Mwana kulitaka, mwana kulipata.
kulige
Fred Felix Minziro Katare majeshi alikuwa pale na timu ilikuwa inafanya vizuri sana ile. Wakasema Akaingia pale wakumbuka nani? Hemedi Suleiman Morocco, timu ikawa inapoteana. Mdogo mdogo wakamchukua kutoka Namungo mwamba ule pale bwana. Kutoka Namungo ule mwamba ameenda pale ameishusha kabisa timu. Na Namungo wale pale wako juu vizuri.
Kitambi kaja kapambana.
Dennis Kitambi huku na huku. Unajua shida ni nini?
Wa.
Jina. Huna Kitambi afu we Kitambi.
Unajua mimi what I see shida kubwa ya Geita Gold ni kama hivyo kwamba shida kwa upande wa nani? Kwa upande wa Mtibwa Sugar. Juu kule kwa kuna shida.
Hawana washambuliaji.
Ni baada ya somebody Zahara Michuzi kama sijakosea, baada ya kuondoka kule timu ikaanza pia kulegalega, kwa sababu yeye pia alikuwa anaambia kama msiposhinda mechi hii mje mtoe maelezo.
Zara mchuzi kuondoka. Yuko Turiani sasa hivi.
Alikuwa mkali. Unajua hizi timu za mikoani hizi halmashauri, kama zinasema halmashauri, kama mtu ambaye ni boss kwenye halmashauri akiwa anapenda mpira, timu lazima zipambane kuja kufanya vizuri ligi kuu, si ndio hivyo? Ndio maana pamba ilivyopanda timu nyingi sasa zinapanda, kwa sababu kama uongozi serikali ikiwa na support kwa zile timu za pale, rais wenyewe pia kuwa na nguvu.
Ndio.
Umeelewa? Kwa naamini pia shida kubwa Geita Gold ikiachana na masuala kuondoka kwa kocha Minziro, naamini pia kama uongozi ukiwa uko stable ni ngumu timu kuwa kusucceed.
Ndio. Yes.
Jana msema amezungumza Che Fondoh Malone.
Ya Malone tutaiweka hapo kwenye friji bovu.
Achizungumza Malone kinacho sababu yeye ni mchezaji mpira unajua. Sasa mimi na wewe tunakuja tunakuja kule.
Na ndio maana nimesema ukimaliza leo mapema tunaenda na Shema Malone. Ile ndio inaingia friji bovu ile.
So umesikia, that means ndo hiyo scenario ya Malone pia ndio scenario kama alichokuta Geita Gold, na vivyo hivyo pia kwa upande wa Mtibwa Sugar, Mtibwa Sukari.
Sukari.
Kwa that means kwenye mechi kwenye timu za mpira wa miguu kama uongozi uko superb, lazima chini pia mnakuwa hamwezi kuwa okay.
Tobias alishaye kuongea kabisa.
Sawa sawa?
Sawa.
Sawa sawa. Right, pengine umeandika hapa rungu kuwashukia wenye imani za kishirikina ligi kuu msimu ujao.
Hiyo muhimu sana. Sio rungu tu, nyundo. Yaani ndio nyundo hiyo.
Umeandika rungu.
Kuwashukia.
Rungu kuwashukia wenye imani za kishirikina ligi kuu msimu ujao. Tutaweka sheria kali ambazo zitaogopeza timu nyingine kufanya vitendo hivyo. Sawa sawa? Na ikiwemo pia kunyang'anywa alama.
Safi.
Sawa sawa? Sasa hiyo ni jambo zuri. Hiyo kwenye kuponya alama hapa naamini sehemu superb sana.
Sasa hiyo ndo safi. Tulikuwa tumeshapiga sana kelele kwamba bwana hizi pesa watu wanalipa tu, watu wana hela. Mtu analipa mshahara hadi milioni 15, milioni 20, ukimpiga rungu au klabu zina fedha, lakini ukimpokonya alama tu, akili itamkaa. Ukipokonywa alama 10, akili inakukaa.
Tafingine umeandika Azam yaizidi kete Simba.
Ya izidi kete, hebu soma vizuri usipate mgagasiko.
Wameandika Azam FC yaizidi kete Simba.
Rudia, rudia.
Siwezi kuedit. Hivi ndivyo ilivyo.
Rudia, we rudia.
Azam Football Club yaizidi kete mnyama Simba Sports Club.
Ameandika mnyama, ameandika Simba. Sawa. Hiyo ndio nilikuwa nataka nisikie. Yaani nataka ipenye kwenye ngoma yangu ya masikio. Usio unasoma habari ya Azam kwa unyonge unyonge Walter. Tuliongea hapa mimi nawe,